Mungu abariki Taifa Stars.
Amen.
Mungu ibariki nchi yetu.
Amen.
Mungu abariki washabiki wote wa Simba Sports Club. Na watu wote waseme amen.
Mchungaji, mbona umeishia washabiki wa upande mmoja na hii ni swala la taifa?
Nimesema washabiki wa Taifa Stars.
Alafu
Kama washabiki wa Taifa Stars ni wote.
Sawa.
Awali ya yote tumshukuru Mungu.
Naam.
Mechi imeisha salama. Mechi za CHAN za ufunguzi au AFCON zinakuwa ngumu sana. Hatua za mwanzo zikianza waga ni ngumu, wengi wanapoteza, wengi wanatoa sare, lakini tumemshukuru Mungu siku ya leo kuweza kupata pointi 3. Hilo ndo la maana, ndo la msingi. Maana yake Jumatano tunaenda kukutana na Mauritania. Tukikutana tunaenda kutafuta pointi 3. Jumamosi tunaenda kukutana na Madagascar.
Madagascar ya.
Nadhani tukishinda hapo tunaenda moja kwa moja makundi. Hizi ni hesabu nzuri ambazo tumeanza nazo. Kwa hiyo kwa ujumla tumshukuru Mungu ambacho tumekipata siku hii ya leo. Hiyo namba moja. Namba mbili, tumefurahi Feitoto kuwa mchezaji bora siku hii ya leo.
Naomba urudie hapo.
Tumefurahi Feitoto kuwa mchezaji bora.
Umefurahishwa?
Tumefurahi wa Tanzania Feitoto kuwa mchezaji bora kwenye mechi hii ya leo.
Wa Tanzania.
Bwana niangalie mifuko wangu huku bwana, hela za watu.
Kwa makini. Kwa makini mchungaji.
Ndio nasema hivi.
Walinzi wapo.
Tumefurahi siku hii ya leo mchezaji wa national team Feitoto kuwa mchezaji bora siku hii ya leo.
Ndio.
Tumefurahi Kagoma kauzima mwingi. Tumefurahi Mzize kaonyesha ukomavu kwamba ni striker mkubwa Tanzania.
Goli la Shabalala.
Tumefurahi Shabalala amefunga goli.
Tumeonyesha Shabalala akafanya kitu kikubwa zaidi.
Amefunga.
Wachezaji wa Stars wote siku ya leo wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla tumemshukuru Mungu, mechi imeisha salama na tumepata pointi 3. Hilo ndio la maana kuliko lingine lolote.
Mchungaji, nani kaupiga mwingi?
Kila kitu Tanzania kwanza, mengine ndio anafuata. Kwa hiyo kwa kifupi siku ya leo nimefurahi wachezaji wote wameperform, wamefanya vizuri, tumeweza kupata pointi 3 siku ya leo.
Mchungaji, labda wape jibu wale ambao wengi wananong'ona akisema pengine timu yetu leo imekutana na mtu ambaye sio mgumu kihivyo. Hebu wajibu ambao wameshuhudia mechi hii.
Sio sasa ngoja hapo ndo mahitaji elimu. Timu zote unazoziona za CHAN ni wachezaji wa ndani. Hakuna mchezaji anayetoka nje.
Hakika.
Kama ni wachezaji wa ndani sisi tunawamudu. Maana Simba na Yanga ndio hao ambao wachezaji wao ni wa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna taifa ambalo litatusumbua. Ukiangalia Madagascar, wachezaji wao wanatoka nje ndio wasumbufu. Ukiangalia Mauritania, wachezaji wao wote wanatoka nje ndio wasumbufu. Ile wanaocheza kwenye ligi zao za ndani ni wachezaji wa kawaida sana. Hata ligi zao ni ziko kiloko zaidi.
Mchungaji, hili linabaki.
Kwa hiyo sisi kombe hili kwa picha ninavyoona haraka haraka, kombe linabaki.
Kombe linabaki.
Nabaki na maombi ambayo nitafanya Jumatano ndio mtashuhudia kwamba kombe linafanya nini?
Tunampelekea mama.
Linabaki. Kwa hiyo mama ataenda kupokea kombe Ikulu. Na sasa hivi watu sio ahadi tu.
Awe!
Unaweza kupata ahadi hapo ikatea aibu. Ukatoa ahadi kubwa afu Stars ukaleta kombe. Kwa hiyo unaweza ahadi za kawaida tu. Kwa picha leo na leo. Wachezaji wote wa Afrika wanaocheza ligi za ndani, ukitoa labda Waarabu, ni wachezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi wala sitishiki kwamba Stars kucheza finali sitashangaa. Finali au robo finali. Leo umeona kipindi cha pili tayari washaonyesha kwamba tushawazoea. Tumewazoea kipindi cha pili, tumewachezea mpira mwingi.
Na tumewapiga mwingi.
Umeona maana leo tungestahili tuone na goli hata 5. Lakini Mungu usaidie tumepata na goli 2.
Ile inaitwa pila nini?
Kwa hiyo kwa ujumla leo Shabalala kaonyesha kitu kikubwa sana.
Sana kapteni.
Captain kaonyesha kitu kikubwa sana. Pili, Kapombe kaonyesha kitu kikubwa. Tatu, leo Kagoma kauzima mwingi mno.
Hiyo
Kagoma?
Na nilishangaa Kagoma nilistahili ndio awe mchezaji bora.
mchungaji. Mchungaji.
Bahati mbaya akapata familia
Mchungaji, msikilize Kizinga kidogo.
Mchungaji.
ya
Pila la leo linaitwa pila nini?
pira biriani.
Pila soa au?
Pira biriani. Nimefurahi kwamba familia ndio imepata mchezaji bora familia.
Bora familia.
Kwa hiyo familia kupata mchezaji bora tumefurahi wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo siku hii ya leo Mungu aibariki Stars.
Tunasema hivi, mchungaji, neno la mwisho.
Mungu abariki watu wote waliokuja siku ya leo.
Faisali, mchezaji bora wa siku ya leo.
Yeah.
Ogopa matapeli, hauzwi.
Mimi asipouzwa mimi sina shida. Mimi nimesema Mtanzania leo,
Samu uko wapi?
Mchungaji.
nimesema leo Mtanzania.
Mchungaji.
Mtanzania.
Mchezaji bora leo
Yeah.
Mchungaji.
hauzwi.
Mimi ningependa umalize kwa kufanya maombi na Watanzania kwa sababu ujumbe umefika na mengi wameyasikia. Hebu funga kwa kufanya maombi nao.
Nilindeni huko nyuma msoka nani? Huyu yupo, hana shida.
Sasa tupe maombi.
Kizinga, hakikisha ulinzi wa mchungaji hapo.
Ulinzi upo, leta nikushikie.
Tupe maombi.
Baba Mungu, ninakushukuru siku hii ya leo.
Usitie maneno ya Simba hapo basi.
Muitikie wengine huko. Baba Mungu, tunakushukuru siku hii ya leo.
Amen.
Timu yetu ya taifa kuweza kupata ushindi.
Amen.
Watanzania wote wamefurahi.
Amen.
Rais wetu amefurahi. Waziri mkuu amefurahi.
Amen.
Makamu wa rais amefurahi.
Amen.
Watanzania wote wamefurahi.
Amen.
Mungu uliumba mbingu na nchi, siku ya Jumatano ukatupa ushindi mwingine tena.
Amen.
Jumamosi ukapata ushindi mwingine tena.
Amen.
Siku hii ya leo tunaikabidhi Stars mikononi mwako.
Amen.
Washabiki wa Simba wote, washabiki wote wa Stars tunakabidhi mikononi mwako. Na watu wote waseme amen. Amen. Amen.
Amen.
Shukrani sana mchungaji.
Mpigeni Mungu makofi jamani, siku ya leo tumeshinda. Haya toshi.
Dua hizi zitamtibu mpaka Kizinga.
Tumpigie makofi Mungu.
Shukrani.
Ya, makofi. Kizinga mbona upige makofi?
Sam kaondoka.